Radio Citizen, chemichemi ya ukweli. Naangalia naona kwenye kopo la saa ni saa 1 kasorobo. Asante kwa kuichagua JamboKenya na kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country. All thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti Jumanne hii ya 11 Januari 2022. Mie ni MelodySinzore, Mama Polisi. Gazeti la The Standard. Ruto feels heat over Linturi, whips allies. Ruto feels heat over Linturi, whips allies. Kwa haraka upesi tu, katika ukurasa wa 4 gazeti la The Standard laeleza kikamilifu kwamba naibu rais William Ruto ameamua kuzungumza na viongozi wa chama cha UDA, akawaambia itabidi mmakinike sana, tusijikute pabaya. Anasema lazima tumakinike sana kwenye swala zima la matamshi ili tusiishie alikoishia mheshimiwa Linturi. Yalimfika Linturi hadi kufikia sasa, najua unafahamu hilo. Ruto, naibu rais, ameamua kuchukua hatua za dharura na kuzungumza na wafuasi wake na kuzungumza na wanasiasa katika chama chake cha UDA, akawaambia lazima tumakinike. Ukurasa wa 8 kikamilifu. Taarifa zingine ambazo zitakushangaza, hivi wewe unafikiria kwamba ati wanafunzi Uganda wamekuwa wakienda shuleni? Can you imagine for 2 years wanafunzi Uganda wamekuwa nyumbani? Nyinyi mnalia hapa mwaka mmoja. Ukurasa wa 5 gazeti la The Standard, eti sasa ndo wanafunzi wameruhusiwa kurudi zao shuleni Uganda, lakini sio hivi hivi tu, wanaambiwa na ikitokea kwamba maambukizi yataongezeka watarudi nyumbani tena. Uganda schools now reopen after almost 2 years of COVID closure. Wanaambiwa there may be a new lockdown should intensive care facilities have 50% occupancy. Ikiwa ICU zao zitakuwa na wagonjwa takriban asilimia 50 na zaidi, wajua watarudi nyumbani tena, ilhali ni baada ya miaka 2. Taarifa hizo zitakushangaza, zitakuacha hoi katika ukurasa wa 5 gazeti la The Standard. Najua tulikuwa tumesahau sote hilo. Nakamilisha uchambuzi wa magazeti na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 10 The Standard. Hizo nazo pia zitakushangaza. Murder suspect says after he returns to crime scene. Sasa kuna huyu jamaa pale Mai Mahiu ambaye wakazi walishuku kwamba labda amehusika kwa mauaji ya mtu mmoja. Baada ya yule bwana kuuliwa na mwili kuondolewa, baadaye kidogo huyu jamaa akarudi pale. Wakimwangalia wanaona nguo zake zina damu damu. Wakamshuku wakasema huyu atakuwa labda ndiye alimuua yule bwana, amekuja kuangalia kama mwili umeondolewa. Wakataka kumuua. Alhamdulillah, maafisa wa polisi walikuwa karibu, wakaweza kumsaidia. Sasa hakuuawa.
Daily Nation, more Kenyans sink into poverty report. Inasemekana kwamba Wakenya wengi wamezidi kuingia katika hali ya ufukara ama kuzama ndani ya limbwi la ubusai la ufukara. A new report by the Kenya National Bureau of Statistics shows the number of Kenyans living in poverty jumped by 15% points between 2014 and 2018, kwamba idadi ya Wakenya walalahoi inazidi kuongezeka tangu mwaka wa 2014 hadi 2018, imeongezeka kwa asilimia 15. Ukurasa wa 7 gazeti la Daily Nation. Hizi sio habari nzuri, lakini hata hivyo uchunguzi unaonyesha kwamba kumekuwa na at least hali ya afueni katika sekta ya afya, elimu na pia vile vile kawi, affordable energy. Gazeti hili linasema kwamba Linturi spent second night in police cells. Meru senator detained for second day even as Deputy President William Ruto apologized to Kenyans for the utterances that have landed his ally in trouble. Ukurasa wa 6 kwamba seneta wa Meru bado yuko kizimbani, hatima yake itajulikana leo kama atawachiliwa kwa dhamana ama ataendelea kuzuiliwa kwa mujibu wa ombi la upande wa mashtaka wale wanaoongoza kesi hii. Na wananchi wake waliandamana huko Meru. Wakasema ndio wa kwanza, lipi la ajabu, hao watu wote waongea mbaya. Leo hii seneta wetu ndio mnaona walifunga mpaka barabara. Ukurasa wa 6 soma mengi. Namalizia. Raila accuses DP Ruto of divisive politics. ODM leader Raila Odinga yesterday took his Azimio la Umoja campaign to Kajiado County, where he accused Deputy President William Ruto and his allies of advancing divisive politics. Yeye bado anaangaza macho yake, analenga nani? DP. Alikuwa wapi Azimio? Ilikuwa maeneo hayo ya Kajiado.
Maliza.
Gazeti la Taifa Leo lasemaje? Limemwangazia Mudavadi kama kichwa kikuu. Mudavadi atapatapa.
Eh?
Gazeti la Taifa Leo lasema Mudavadi atapatapa.
Mudavadi atapata ama atapatapa?
Atapatapa, hajatulia.
Oh, si eti atapata.
Kutapatapa kule. Si ati atapata, atapatapa. Kwamba hajatulia, mara yuko hapa, mara yuko pale, yuko sebuleni, yuko jikoni, yuko dining, yuko nje kwa balcony.
Tuendelee.
Kisiasa, ukurasa wa pili wameamua kumgonga na picha waliotumia umeiona?
Ndio hiyo. Ni Musalia mwenyewe Mudavadi.
Eti kinara wa ANC aonekana kukosa msimamo thabiti. Hajui afanye nini baina ya kuunga wenzake au kusimama kivyake. Twende ukurasa wa 9, utamu wa dondoo, utamu wa Taifa Leo siku nyingi na kujuza ni dondoo. Ukurasa wa 9. Sikia. Wazazi wakataa binti asiolewe na lofa fukara. Kanyonyo Kitui. Wamesema
Hiyo ile inaitwa Kanyonyo.
Kanyonyo Kitui. Wamesema hapana. Huyu jamaa unayemleta huyu tukimwangalia kwa kweli viwango havijatosha.
Hana kakiru. Hana kakiru.
Mfuko bado uko flat sana. Tunataka akiketi wallet tunaona kimembenyua kidogo.
Kwa hivyo
wanasema wallet bado.
Kitu watatafuta.